Asante kwa kuchagua kumsikiliza Kijumbe Brand. Basi hapa ni sehemu sahihi kabisa tupate nafasi ya kusonga mbele. Jana kuna sehemu ambayo tulikwama pale ambapo Meshack, hapo ndipo tulipokwama siku ya jana, baada ya Nasma kutaka kiasi cha shilingi 800,000 kwa Meshack, ikiwa ni pesa ambazo zinatumika kwa ajili ya kumtafuta mwangalizi, mtu ambaye atakuwa anakaa na mama yake kwa kipindi ambacho yeye yupo na masomo. Basi Meshack anasema, basi mimi Meshack nina upendo zaidi, ninampenda sana Nasma. Kupitia kiasi cha pesa ambacho naekewa na wazazi wangu cha kutumia hapa chuoni, basi mimi nikatoa kiasi cha shilingi 800,000 nikampatia Nasma akafanya jambo ambalo naona kabisa litampendeza, nikiamini nafanya jambo hili kwa sababu ya upendo na utu ambao uko ndani yangu. Meshack anasema basi siku zikasonga, nimetoa kiasi kikubwa sana cha pesa kwa sababu mimi pia nategemea kutoka kwa wazazi. Sasa hivi tupo mwaka wa pili hapa chuoni, siku zinazidi kusonga mbele. Namshukuru Mungu, masomo yangu yanazidi kwenda vizuri kabisa. Meshack anasema nakumbuka siku moja nilipokaa na mpenzi wangu Nasma, nakumbuka tulizungumza mambo mengi sana. Nikamwambia, unajua upendo bwana ni kitu cha ajabu sana. Eti watu wanasema, yani wanasema mimi wewe unanichuna, yani unanichuna wakati mimi nafanya ya mambo kwa sababu ya upendo. Meshack anasema Nasma akanieleza, akaniambia wanaozungumza hao hawajui tu namna ya upendo ulivyo. Kwani ukifanya ya mambo kama unanipenda kuna tabu? Wakina nani wanasema hivyo? Usiwasikilize bwana, usiwasikilize baby. Mimi nakupenda, tunapendana. Au unajisikia vibaya kunisaidia? Unajisikia vibaya kuwa unamsapoti mama mkwe wako? Nikamwambia hapana, watu tu wanasema kwamba mimi nimetoka Bukoba nimekuja hapa na tapeliwa, lakini mimi sioni. Nasma, mimi siwasikilizi bwana, mimi mwenyewe nakupenda sana. Meshack anasema basi mara nyingi naipenda furaha. Nasma amechangamka sana kabisa. Siku zinasonga na mimi nazidi kufanya vizuri katika masomo yangu, lakini mara zote mapenzi kwetu yanazidi kushamiri, mimi na mpenzi wangu Nasma. Kuhusu mipango, malengo tunaipanga tukiwa tuna imani kwamba tukimaliza masomo yetu basi tutafata utaratibu wa kwenda kutambulishana kwenye familia zetu pande zote mbili, kwa maana ya utaratibu wa ndoa. Ndiyo, hiyo ndio mipango yetu. Meshack anasema siku zikazidi kusonga mbele, tuko tunasoma na huko tunazidi kuweka mipango yetu. Mara zote nikawa nimeingia katika majukumu, kila kitu. Sasa hivi kila kitu ambacho Nasma atakuwa anakitumia hapa chuoni, kasoro ada, lakini kuhusu chakula, kuhusu kuvaa kwake, mafuta mazuri, basi mimi Meshack nimekuwa nikigharamia kwa huyu mwanamke kwa sababu nampenda. Sehemu nzuri ambayo tunatamani kwenda kwa muda ambao tumemaliza masomo ama kwa weekend, kama unavyojua jiji la Dar es Salaam lina viwanja vingi vya kutembea, lina viwanja vingi vya kustarehe. Basi mara nyingi tumekuwa tukitembea. Mimi napoishiwa pesa tu upesi sana huwa zinawekwa kwenye akaunti yangu. Kwetu baba yangu na mama upendo upo wa kutosha. Kwa hiyo mimi nikipata tabu kidogo, basi kidogo tu pesa inawekwa. Na mara zote pesa hizi nimekuwa nikizitumia na mpenzi wangu Nasma. Niseme kitu, tunakula bata kweli. Ni sehemu ipi tutake kwenda nisiende? Meshack anasema Nasma ni binti, tunasema ni binti wa kisasa, anapenda mambo mazuri, vitu vizuri kabisa, na mimi sitaki kumkosa. Basi unakuta naingia gharama kweli. Namwambia mama, unataka kusuka? Na anaenda anasuka, basi anapendeza, yani nywele za gharama wakati mwingine.
Meshack anasema Nasma alianza kuvutia. Yani alianza kuvutia hata kwa wengine kwa sababu anapendeza. Mimi namgharamia kweli kweli. Na anapendeza kweli. Meshack anasema maneno ni mengi. Rafiki yangu Rajabu amekuwa akiniletea taarifa nyingi akiniambia kwamba Meshack, wewe ni rafiki yangu, tuzingatie kilichotuleta hapa. Sawa, kama unataka watoto wazuri sawa, lakini Nasma hatakufikisha sehemu, hatakufikisha kwenye malengo. Huyu ni mtu tu mwizi huyu binti. Meshack mwizi huyu, anakutapeli tapeli tu huyu. Huko nje ukuani sio binti kabisa kuweka naye nia huyu. Nikamwambia kwa nini? Kwa nini? Mbona popote napomhitaji muda wote nao kuwa naye sioni shida yake. Ina maana hayo mapungufu, hizo kasoro mnaziona nyie tu, mbona mimi sizioni? Mara nyingi nipo naye. Meshack anasema rafiki yangu Rajabu ananiambia wajui wewe, wanawake wajui. Kaka, hapa ni Dar es Salaam, watakudanganya. Na hivyo unajua wewe umetoka kwenu maisha safi, mboga saba, kijana wa kihaya wewe. Wanakuita Meshack? Jina lenyewe linaeleza kwenu kuna pesa. Unaitwa Meshack Rutabanzibwa. Meshack Rutabanzibwa, huku Dar es Salaam utapigwa. Wadada wa matapeli hawa. Angalia. Nikamwambia hapana. Vitu unavyovifanya kwa Nasma ni vitu vidogo sana, ni vitu vya kawaida ambavyo nyumbani kwetu ni vitu ambavyo tumekuwa tukiviishi. Chakula, mavazi, kinywaji, sijui maisha haya, sijui ya kuwekana vocha kwenye simu, sijui vitu vidogo sana ambavyo kwetu sisi ni vitu ambavyo tumekuwa tukiviishi, tunavimudu. Swala la kusema kutapeliwa, labda nitapeli damu yangu, lakini sijui vitu hivi gharama nazompa, vitu vidogo sana. Meshack anasema Rajabu akanambia, na kuhusu tetesi zinazoendelea kwamba una mpango wa kumtibia mama yake, Meshack, unaweza ukamtibia mama yake akapona? Mama yake ana tatizo la muda mrefu sana. Pesa unatoa wapi Meshack? Nikamwambia kuna mikopo, kuna pesa ambazo pia nitawekewa, sitashindwa, tutapambana kwa sababu nampenda. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Meshack katika safari ya maisha yake. Anaitwa Meshack, jina lake gumu kidogo, lakini nimejitahidi kulitamka. Anaitwa Meshack Rutabanzibwa. Nafikiri nimetamka linavyotakiwa. Yes, kutokea Bukoba tuko naye, anatuambia safari ya maisha yake aliyopitia. Meshack anasema Meshack anasema safari ikazidi kusonga mbele nikiwa niko hapa, lakini kuna nyakati za likizo hata zilipofika, kuna nyakati zinafika basi mimi sitamani kwenda nyumbani kutokana na mapenzi, kutokana na upendo pengine na mapenzi ambayo nayapata kwa mpenzi wangu Nasma. Basi wakati napotokea likizo mara nyingi na kuwa nipo hapa hapa Dar es Salaam, tuna enjoy maisha kabisa. Lakini namshukuru Mungu, kusoma kwangu kuko pale pale, ninafanya vizuri. Hata mpenzi wangu Nasma naye anafanya vizuri, kila kitu anachokitaka ninampatia. Lakini nakumbuka siku moja tunapokaribia na mitihani, nilimwambia kitu Nasma, nikamwambia baada ya kumaliza mitihani basi kutakuwa na likizo. Sasa mimi nataka safari niende nyumbani kabisa. Nimemisi baba, nimemisi mama, nimemisi ndugu zangu, nimemisi familia kiujumla. Lakini kabla ya kwenda natamani niende kumuona mama kwa mara ya kwanza.
Nimekuwa tu nikiuliza hali ya mama, nimekuwa tu nikichangia chochote ambacho pengine nakitoa kwa sababu ya upendo, lakini sio vizuri. Eti mpenzi wangu Nasma kila siku tu ni mtu wa kutoa pasipo kufika kumuona mama. Meshack anasema Nasma kanaambia, Meshack, nilikuwa nasubiri tu lini utasema. Msaada wako na ushukuru, unanisogeza. Na huyo mtu unayetaka kwenda kumuona, yani utapata baraka za kutosha. Maana nimekuwa nikipeleka msaada wako kama unavyonipatia. Nitafurahi sana siku ukienda kumuona mama, nitafurahi sana. Nikamwambia mbona ulikuwa uniambie mpaka mimi niseme? Au kwa sababu tu nimekosea kwa muda mrefu na hukunieleza? Meshack anasema Nasma kaniambia hapana, najisikia vibaya. Kila kitu unafanya kwangu, kila kitu unanigharamia. Hasa hata swala la kwenda kumuona mama pia nikukumbushe. Najisikia vibaya. Lakini kama umekumbuka, wewe tu umuone tu mama. Nikamwambia lakini vipi sasa? Kwa sasa hivi kuna matumaini yote kwa mama? Meshack anasema Nasma akaniambia hapana, naingia kwenye mitihani lakini siko sawa, siko nomo. Kila siku hali ya mama inazidi kuwa mbaya. Mama anaumwa, anaumwa sana. Mbaya zaidi, Meshack, umekuja kwenye maisha yangu kunipa msaada kabisa, umesimama kama nguzo. Ndugu kwetu umetutenga, kiasi kikubwa cha pesa kinahitajika. Yani tulishauza kila kitu, viwanja baba ameuza, baba ameuza viwanja. Yeye ameuza viwanja mpaka vingine ameuza kwa bei ya hasara kwa sababu tu ya mama alipoanza kuugua. Alafu mimi nimeshaambiwa kabisa, unajua kwetu hakuna mtoto wa kiume ambaye anaweza kupokea taarifa akamudu kupokea taarifa, ni mtoto wa kiume ambaye anaweza kupokea taarifa ambazo tulishaelezwa na daktari. Sasa mimi kwa sababu ni mkubwa nimepokea taarifa, mimi peke yangu ndo najua hii siri kwamba mama si mtu wa kupona kabisa. Nilishaambiwa hawezi kupona. Kwa hiyo mimi ninasubiri siku tu. Lakini wengine pengine wanajua mama atapona, lakini mama si wa kupona kabisa. Ndio maana tukamrudisha nyumbani. Mama ana kansa ya utumbo na hali yake imekuwa mbaya zaidi. Nikamwambia pole sana. Nikamwambia lakini ni ngumu kuzoea maumivu. Hakuna mtu anayeweza kuzoea maumivu. Meshack anasema Nasma akaniambia ndio maana namshukuru Mungu ambaye amekuleta kwenye maisha yangu. Napomsikia mtu anazungumza ubaya kwako wa kutaka kukupeperusha uondoke kwenye maisha yangu, najisikia vibaya. Nani atakayenisaidia tena? Atakayenisaidia hapa ni nani? Ndio maana natamani uendelee kuwepo kwenye maisha yangu. Wewe ni mtu wa muhimu sana kwangu Mesha. Sana. Nikamwambia basi usilie. Usilie. Sawa Nasma, usilie. Tufanye mitihani, tumalize mitihani, nitaenda kumuona mama. Meshack anasema Nasma akaniambia pengine naweza nikawa katikati ya mitihani usiweze kumuona mama. Twende tukamuone kwanza kabla ya mitihani. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Nasma anasema, kaniambia hali sio nzuri ya mama. Twende ukamuone kwanza. Ukamuone tu, akupe baraka zako. Yaani tu atakushike tu kichwani. Twende. Meshack anasema basi kwa sababu mitihani ndio inakaribia, tulipanga siku mimi na Nasma mpenzi wangu kwa ajili ya kwenda nyumbani kwao, lakini Hapa tunakwenda kwa ajili ya kumuona mgonjwa, si kwa ajili ya taratibu za kutambulishana kabisa. Na mimi nilimwambia wazi, nikamwambia hapa tunakwenda kwa ajili tu nimsalimie mama kama rafiki, yani naenda na wewe nikiwa kama rafiki yako tu. Haya, anatuambia rafiki yetu anaitwa Meshack. Katika safari ya maisha yake aliyoyapitia, Meshack anasema
Yamenikuta na Kijumbe Brand.
Meshack anasema basi nikafika siku na wakati na nyakati, na hatimaye tukaenda mpaka nyumbani kwa kina Nasma. Meshack anasema nilipofika hapa, yani ni sehemu ambayo pana watu wengi kweli. Nikizungumza watu wengi, mazingira namna ambavyo wanaishi ni mazingira magumu sana, magumu kweli kweli, magumu sana. Yani wanaishi mazingira magumu, pengine nimeyaona magumu kwa sababu sikukulia katika mazingira haya. Tukafika hapa, Meshack anasema kila mtu anayenitazama, yani unaona kabisa huruma. Wanaishi katika mazingira magumu, lakini ni nyumbani kwao kabisa, ni huku Uswahilini kweli kweli. Meshack anasema tukafika na nikamsalimia baba yake na Nasma, na nikaonyeshwa sehemu ambayo mama yupo kweli. Meshack anasema nikaingia katika hiki chumba, ni kuzito, yani mama ni kweli anaumwa, mama yake Nasma anaumwa sana. Meshack anasema sasa mtu anaumwa, lakini hata kuzungumza hawezi kuongea, yani hawezi kuongea kabisa, yupo anaumwa kweli kweli. Nikamwambia Nasma, sitaweza kukaa hapa zaidi ya dakika 5, nimeshamuona mama, naomba nitoke niache mgonjwa apumzike. Meshack anasema Nasma akaniambia hii ndio hali ya mama, na ni hali ambayo dada ambaye yuko hapa amekuwa akimhudumia mama kwa kila kitu. Unamwona baba pale nje? Yule ni baba yangu. Baba naye kama unavyomuona si mtu wa kuweza kutoka kutafuta tena kutokana na umri wake. Nikamwambia lakini samahani sana Nasma, inaonyesha yani babako ni mtu mzima sana, yani naona rika limeenda sana, lakini unaniambia wewe kwenu ndo wa kwanza, hauna ndugu zako, yani hauna watu ambao wamekutangulia, wewe ndo wa kwanza na wewe ni binti mdogo, hii imekuwaje? Nasma anasema ni kweli babangu mimi nimezaliwa kwetu, yani tumezaliwa kwetu, tuko wawili, na sisi mama yetu ni mke, yani ni mke wa tatu na ndo mke wa mwisho, yani wa huyu baba. Yani kuna mama zetu wakubwa, yani huyu baba ana wake wakubwa ambao wametutangulia. Kwa hiyo sisi mama yetu kama unaona, ndo maana mama unamuona ni mdogo mdogo, mama ni mdogo na sisi ni wadogo, lakini baba ni mtu mzima sana, kwa sababu mama yetu sisi ndo tumezaliwa tukiwa, yani mama yetu ameolewa akiwa ni mke wa tatu, kwa hiyo ni wadogo sisi, tupo wawili tu. Nikamwambia oh, pole sana, na wewe ndo wa kwanza. Akaniambia ndio, mimi ndo wa kwanza. Nikamwambia sasa hao ndugu zenu wengine wa wake wakubwa, kwa sababu mmeshia baba, lakini kwenye mambo kama haya si lazima msaidiane. Sasa nyinyi ni ndugu, sasa support yao iko vipi? Meshack anasema, Nasma kaniambia kama nilivyokueleza, wachache wananisapoti kwa kunisomesha, ndo wanaonisomesha, lakini wengine wote hakuna mtu mwenye time na mtu, kwa sababu hata sisi pia iligundulika baadaye kwamba huyu baba ana mke. Kwa sisi ni watoto ambao ni wa nje, yani Hatukuwa rasmi. Kwa hata hii nyumba ambayo tunaishi ni kwa sababu tu baba yetu ni mtu ambaye alikuwa mkorofi sana, mkali sana. Kwa hiyo watoto ni wakorofi sana. Hata baadhi ya vitu ambavyo baba aliviuza ni kwa sababu hakuwaambia kwa ajili ya kumtibia mama. Kuna maeneo ambayo bado yapo, kuna viwanja bado vipo, lakini haturuhusiwi kuvigusa, eti tuuze tumtibie mama kama kina nani. Kwa hiyo hakuna maelewano mazuri. Lakini Meshack, nashukuru kwa kuja kwenye maisha yangu. Hujui tu, yani umesimama kama nguzo, yani kila kitu kwangu. Nikamwambia hapana, usinifanye sasa kama Mungu. Mimi pia ni binadamu. Ndio. Tufanye yale ambayo umetupeleka chuo, na mengine Mungu atatusaidia hapo mbele kwa siku za usoni. Meshack anasema basi siku zikasonga. Hata baada ya kutoka hapa tulianza mitihani, na baada ya mitihani basi kama kawaida tukapata likizo. Mimi nikamwambia basi naomba niruhusu niweze kwenda nyumbani, ni muda mrefu sasa, lazima niende nikawasalimie nyumbani. Nitakaporudi tutazidi kupanga mipango, tutazidi kushirikishana mengi, kwa sababu sisi ni vijana ambao tunatamani kufika mbali pia wote. Kikubwa ambacho kitatufikisha mbali ni upendo wetu. Basi Meshack anasema na kweli baada ya kumaliza mitihani mimi nilisafiri, nikamwaga mpenzi wangu, nikamwambia tutarudi tena, basi Mungu akulinde ubaki salama. Meshack anasema ni mimi nikasafiri. Nakumbuka nilipofika nyumbani tu, naikumbuka siku ya majira ya jioni nilipofika nyumbani kwetu Bukoba, basi nilipigiwa simu. Nasma alinipigia simu, analia kweli, analia sana. Akaniambia Meshack, yani kama vile mama alikuwa anasubiri tu uje akuone, yani tumemaliza mitihani umefika huko. Nikamwambia nimefika ndio, kwa nini unasema hivyo? Meshack anasema Nasma kanipa taarifa ambazo ziliniumiza. Akaniambia mama amefariki dunia. Nikamwambia pole sana, pole Nasma, oh, pole sana. Sasa ndo nimefika nyumbani, sijui nitafanyaje, lakini pole sana, Mungu akusaidie. Meshack anasema Nasma analia kweli kabisa kabisa, analia kweli, sio mchezo, yani simu hii aongei maneno mawili. Meshack anasema nilijisikia uchungu sana, nilijisikia vibaya kweli kweli, kwa sababu nilifika katika mazingira ambayo Nasma anaishi, nikafika nikaona namna ambavyo anaishi, nikaona na hali ya mama. Meshack anasema sikuwa na jinsi, kwa sababu nimefika nyumbani, basi niliruhusu hali hiyo, kwa sababu ndo nimepewa taarifa. Zaidi sana nilikuwa naye karibu, kumpigia simu mara kwa mara kwa kipindi ambacho niko huku Bukoba, hata walipozika. Na baada ya hapo nilikuwa nipo naye karibu sana Nasma, kumjulia hali kama mpenzi wangu, kumtia moyo, kumbe nitarudi, tutarudi, tutamaliza, tuzidi tu kushirikiana, nikamtia moyo hivyo. Lakini nilikuwa katika wakati mgumu sana kumfikiria mazingira anayopitia. Meshack anasema unapoyasikia haya ni maisha halisi ya ndugu zetu wanayokutana nayo, na sisi tunaleta kwako katika mfumo wa kusimulia kwa utulivu na utaratibu mzuri, ili upate kuyatambua yale ambayo ndugu zetu wameyapitia. Pengine kuna watu ambao wanapitia safari katika maisha yao ama walipitia, basi wanatamani kushare na sisi ili wale ambao wanapitia kwa wakati huu wajifunze kupitia wao. Haya ndio ambayo anayafanya Meshack. Hii ni kumbukizi ama ni safari yale maisha yake aliyopitia, na hapa anatueleza ili yule ambaye anapitia kwa wakati huu ajifunze ama apate darasa kupitia maisha yake. Meshack anasema taarifa hizi kwangu zilikuwa za uchungu na huzuni, lakini maisha mengine yaliendelea. Lakini wakati nipo hapa, mara nyingi nilikuwa niko busy sana, niko busy kwelikweli kwenye mawasiliano, Nilikuwa nawasiliana na mpenzi wangu. Nakumbuka siku moja kaka yangu akaniambia kitu. Akaniambia, kuwa makini, naona uko bize kwelikweli na watoto wa daa. Watoto wa daa. Nikamwambia hapana. Nikamwambia kitu bro, mimi kama unavyoona siko katika mazingira ya mtu kuingia katika akili yangu akaweka kile cha kwake akatoa ufahamu wangu na uwezo wangu wa kiakili. Bro, mimi najitambua, najielewa kabisa, na ndio maana unaona nafanya vizuri, sijawahi kufeli katika mambo yangu. Yani bro, kwa kweli for sure mimi nimemuelewa sana binti. Ndiyo katokea Dar es Salaam, lakini namuona ni binti ambaye tutafika mbali. Meshack anasema bro, akaniambia sawa sawa, ni mapema sana kutoa hitimisho la mwanamke ambaye hujawahi kuishi naye, mnakutana tu. Nikamwambia hapana, no, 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 no bro, nishafika kwao na hivi juzi ndo mama yake amefariki hapo, amezika, kwa hiyo ninamfahamu. Akaniambia sawa, lakini unamjua mama yetu ni mtu wa kuchagua chagua sana, yani angalia. Nikamwambia bro, hata kwa wakati huu hapana, mama hawezi kuchagua hivyo. Akaniambia sawa. Meshack anasema hizi ni habari ambazo mtu wa kwanza kuzifahamu kwa mimi niko katika mahusiano, nina mpenzi, nina binti ambaye nampenda, ni kaka yangu ambaye naye alikuwa hapa nyumbani kwa kipindi cha likizo. Kwa tumezungumza mambo mengi sana kuhusu mahusiano, kuhusu maisha. Alinipa ushauri mwingi kuhusu namna ambavyo natakiwa kuishi. Lakini katika yote niseme kitu, huku kwetu ama hapa kwetu, mazingira ambayo tunaishi ni mazingira mazuri sana kabisa. Tunaishi na watu tofauti tofauti kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo. Tunaishi na watoto wa wajomba, mashangazi. Kwa hiyo ni nyumba ambayo tuna upendo. Baba yetu ni mtu mwenye upendo sana, hata mama pia. Kwa hiyo tunaishi na watu tofauti tofauti. Lakini pia safarini nilipofika nyumbani nilikuta mgeni. Na nilipouliza zaidi, mama kanieleza sehemu ambayo mama anaabudu, yani sehemu ambayo mama anasali kanisani. Basi huyu ni binti ambaye mama ametokea kumsaidia, kwa sababu kanisa hili ambalo mama anaabudu ni kanisa ambalo kuna kituo ambacho kinapokea watu wasiojiweza, watoto waliotelekezwa. Kwa hiyo huyu ni binti ambaye amekulia katika kituo hichi, lakini ndani yake ana karama, yani ana kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake, karama ya uimbaji. Meshack anasema basi huyu binti alimbariki sana mama. Mama ananiambia